Zimeimarishwa baada ya kufunguliwa kwa wadi inayofanya kipaumbele matibabu ya aina za saratani zinazoathiri watoto. Akizungumza katika uzinduzi wa wadi hiyo iliyofadhiliwa na hospitali ya M.P SHAH, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Daktari Tosef Dina alieleza kuwa wadi hiyo inawafaa watoto ambao walilazimika kusafiri nchi za nje wakitafuta matibabu ya saratani. Aidha, Dean alidokeza kuwa hospitali hiyo imewekeza katika utafiti wa ugonjwa wa saratani, huku akidai kuwa ujenzi wa wadi hiyo uliashiria juhudi za taasisi za afya katika uboreshaji wa huduma za afya.
Today, we launch hope for patients who cannot access oncology care. Oncology care is expensive. The financial and economic costs are devastating for any individual. Today, we launch this center to mark a center of excellence in healthcare in Kenya.
At the M.P SHAH Hospital, we are very passionate about children who are suffering from cancer, and we have opened a special cancer center for children, and today we are going to open the new oncology ward.
Watu wanafikiria kwamba ati mtu anapopatikana na kansa hiyo ni kama death sentence. Mimi kwangu kwa saizi chenye naweza ona, naweza advise watu, kansa ni ugonjwa kama ugonjwa wa kawaida, ni kama malaria, ni kama homa, ni kama ugonjwa ingine. Kwa hivyo unapojipa moyo haiwezi kuwa.